Iko haja kubwa sana kupata tathmini ya kiufundi na kisaikolojia kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utapigwa pale kwenye taifa la Nigeria. Safari hii wananchi wanakwenda ugenini kukianza dhidi ya Rivers. Mchezo unaofuata utakuwa ni nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini kule Nigeria tarehe 23 mwezi huu wa 4 mwaka 2023 mbungi linapigwa pale dakika 90 za nguvu za mchezo wa hatua robo finali kombe la shirikisho Afrika. Tuna mengi ya kuzungumza hapo kwenye mlengo wa mbinu pamoja na saikolojia. Leo nazungumza na mtaalamu Geoffrey Mwamnyanyi, mchambuzi kutoka Azam TV, na tuna vingi vya kuzungumza kuhusu mchezo huo. Je, Young Africans wanakwenda kuingia vipi? Ukiangalia mchezo waliotoka ni dabi ya Kariakoo na wametoka kupoteza. Itawaathiri vipi kuelekea mchezo huu wa Rivers United ama itawajenga vipi kisaikolojia kuelekea mchezo huo dhidi ya Rivers United? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, basi na kuwasahau Mpenja Baba Shop. Niko na Albert Mringo, tuzungumze na Geoffrey, tuna vingi vya kujifunza na kufahamu kuhusu hichi tunakwenda kuzungumza leo. Karibu sana mwanamichezo. Geoffrey, hali yako?
Salama.
Kwema?
Shukuru Mungu, silalamiki.
Tujaonana kitambo, tuna kama miezi mitatu hivi.
Yeah, hatujaonana muda mrefu.
Hali imetengamana.
Nimerudi kwenye hali yangu.
Naona.
Yeah.
Sawa, Geoffrey, tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa wa hatua robo finali kombe la shirikisho, Young Africans wakipiga na Rivers United. Tuna kitu kizuri cha kurejea hapa. Mchezo wa mwisho ambao Yanga wametoka kucheza hapa nyumbani dhidi ya Simba ilikuwa ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao wamepoteza kwa idadi ya goli 2. Kuelekea mchezo huu mkubwa wa kimataifa, matokeo yale au kwa namna ambavyo walimaliza mchezo ule wa dabi itakwenda kuwaathiri vipi kisaikolojia? Kwanza tuanzie hapo. Je, italeta faida chanya ama faida hasi?
Inategemeana na ukomavu wa wachezaji. Kama wachezaji ni wakomavu kwa maana ya kujua kwamba mpira ndio kazi yao na wanahitajika kutimiza malengo yao kwenye kila mashindano ambayo wanashiriki, nafikiri haiwezi kuwa kitu hasi kwao. Maanake watauchukua mchezo wa watani wa jadi watauweka pembeni, na unaweza kuwa ni mchezo ambao pengine unaweza ukawa motivate wao kuona pengine mashindano wanayocheza wanakutana na timu ambazo zina mfanano na timu ambayo wamecheza nayo kama Simba, kwa sababu na yenyewe iko kwenye mashindano ya CAF, lakini wao kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo hizi timu zote ambazo tunazisema Rivers, tunasema Simba, Yanga, hao wote walianzia kwenye Champions League. Sasa ni Simba peke yake ndio kafanikiwa kuendelea. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kipimo tosha kwamba kama kuna madhaifu ambayo yalionyeshwa kupitia mchezo wa Simba, wao wayatumie kujirekebisha na kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo na Rivers. Lakini kama wachezaji hawana maturity ya kutosha, hapa sasa itakuwa ni challenge nyingine, na maana yake matokeo haya yanaweza yakawa demoralize, yakawashusha ile hali yao na kuona pengine tutafanyaje, kwa sababu tumecheza mchezo siku si nyingi sana na kwenda kucheza na Rivers, na unajua mchezo kama hii, unajua kabisa hata pengine watu wa Rivers walikuwa wanatazama mchezo huo na wanaufuatilia kwa maana ya kutaka kujua mbinu na uwezo, ufanisi wa wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa changamoto, lakini tunavyofahamu wachezaji wengi wa Yanga Afrika wamecheza michuano ya kimataifa kwa sehemu kubwa, kina Yannick Bangala, kina Lydia Aucho. Huoni mchezaji ambaye pengine unaweza kusema anaanza kwenye kikosi cha kwanza ambaye hana uzoefu na michuano ya kimataifa, labda ambao hawaanzi kama kina Dennis Nkane unaweza kuzungumzia, lakini kwa kuwa pia sio watu wanaoanza kwenye first 11 ya Yanga Afrika, sidhani kama jambo hilo linaweza likawaathiri Yanga. Kama litawaathiri basi itakuwa kuna nguvu nyingine nje ya wao, kwa maana ya maturity ya wachezaji, na wameshindwa kuhandle kutokea kwenye mazingira yao. Sidhani kama itakuwa ni nje ya mazingira yao. Hapa namaanisha pengine viongozi wanaweza kawa wanawatia shime sana, unawasisitiza sana kiasi ambacho unaweza kujenga pressure alafu ikaja ikawasumbua kucheza. Lakini kwa maturity ya wachezaji wa Yanga Afrika na ukomavu wa technical bench ya Yanga chini ya Mwalimu Nabi, sifikiri kama wanaweza kuwa kuna pressure ya kutoka kwenye mchezo wa dabi.
Mchezo ambao Young Africans wanakwenda kuucheza huu, pasina shaka kama walivyozungumza, Rivers wametazama mchezo huo wa mwisho kwa namna ambavyo Yanga walicheza. Ukiangalia jinsi ambavyo Simba walikuwa wanacheza na Young Africans kwa press kuanzia kwenye eneo lao. Kwa takwimu, Rivers United wana washambuliaji wa mbele ambao wamecheza fouls nyingi kuliko mabeki wa nyuma. Hiyo inatafasiri kwamba hata wao wana tabia kuja kukabia kwenye eneo lako kuliko kuanzia ukaba kwenye eneo lao. Kuna uhitaji kiasi gani kwa Young Africans kubadili namna ambavyo walicheza kwenye dabi ya Kariakoo na kuvesha mfumo mpya kwenda kwenye mchezo huu dhidi ya Rivers United? Na wewe binafsi unafikiri kipi ambacho kifanyike kitaalam kuhakikisha Young Africans wanatoa kule wakiwa na usalama?
Kwanza mchezo huu wa robo finali ni mchezo wa tofauti sana.
Unaweza ukazichukua tabia binafsi za wachezaji kwa sababu ya historia yao kwa michezo ya nyuma, lakini zinaweza zisioperate hivyo kama ambavyo tunafikiria. Michezo ya knockout stage ni michezo ambayo inachezwa very objective, yani mtu anafikiria namna gani tu ya kupata matokeo na kusonga mbele, na unacheza kutokana na mpinzani jinsi ambavyo anakuja. Ukiwaangalia Rivers kwa watu ambao hawajawafuatilia, unajua ligi ya Nigeria inachezwa kwenye makundi mawili. Inachezwa kwenye kundi A na B. Rivers wako kwenye kundi B, na kwenye kundi B wao wanashika nafasi ya pili nyuma ya Lobi Stars. Na kundi la kwanza kule ndio wako kina Enyimba pamoja na wengine. Sasa ukiangalia takwimu za ligi ya kundi ambalo wao Rivers wapo, utaona ni ligi ambayo watu wanafunga na wanafungwa. Yani safu za ulinzi za timu nyingi za Nigeria ziko wazi, zinaweza kufungika. Na ndio maana magoli yao ligi zote mbili A na B, hakuna timu ambayo imefikisha magoli 40 ya kufunga. Hakuna. Sasa Rivers kwa mfano amefunga magoli 17 kwenye ligi yake na amefungwa almost kama magoli 12. Kwa hiyo goal difference unazungumza habari ya magoli 5. Na hawatofautiani goal difference na mtu ambaye anaongoza ambaye ni Lobi Stars. Kwa hiyo ni ligi ambayo kama ni eneo la maeneo yao ya ulinzi yanaonekana yako wazi kabisa, yanaweza kupitika. Sasa kwa nini wanapata pengine yellow cards? Ni kwa sababu pengine ya kuwa aggressive kwenye namna yao ya kucheza. Rivers kwenye misimu miwili ya nyuma ambayo imepita na ile ambayo ilikuja hapa, walikuwa wanacheza mpira tofauti na wanavyocheza sasa hivi. Rivers ile walikuwa wanacheza entertainment football, wanapiga pass kuanzia nyuma, wanakwenda wanakushambulia. Lakini Rivers hii inacheza kama vile Yanga pia wanavyocheza, wanacheza direct na wanacheza pia passing game. Wanaweza wakakuita katikati alafu wakaondoka kwa spidi. Wana watu wao Omoja upande wa kushoto, wanaye kijana Mgana ambaye anaongoza kufunga magoli, anaitwa Akwa upande wao wa kulia, ambaye mara nyingi anacheza kama inverted, anaingia katikati. Lakini pia wana striker ambao unamsema pia ana hizo yellow card. Challenge yao ni kwamba haujui goli lao wanafunga nani. Pamoja na kuwa huyu Akwa anaongoza kufunga magoli lakini magoli yao pia ya vichwa wanafungwa na mabeki wao, kwa maana ya beki namba 5 wao anakwenda sana hewani na kufunga magoli. Sasa ukiwachukua Rivers wanavyocheza kwa hicho ambacho kulisema kwamba wanaongoza kwa kupata kadi za njano watu wa mbele, kwa maana wanafanya pressing, lazima Yanga wabadilishe mpango wao wa kiuchezaji. Yanga daima wamekuwa bora sana wanapokuwa wako huru kuanzisha mashambulizi kwenye zoni ya kwanza kabisa ya uwanja, kwa maana ya build up zone area. Wanapotoka kwenye build up area wanakwenda kwenye progressive, kwa maana eneo wanapocheza namba 6 viungo wa chini, Yanga huwa tayari wanakuwa na option nyingi za kuanza kutembea kutoka kwenye hilo eneo. Sasa ukiwa press kwenye hilo eneo wanakosa option nyingi za kucheza. Nikuhakikishie, nilikuwa nafanya marejeo ya mchezo kati ya Rivers na ASEC Mimosas. Rivers washinda goli 3. Lakini ni ASEC ndio ambao walikuwa wanacheza mpira mwingi kuliko Rivers. Lakini anapokuja kwenye eneo la kutumia nafasi, wanapotoka kwenye eneo lao kuja kwenye eneo lako ni hatari kweli kweli kwenye kufunga magoli. Si timu ambayo inaweza kukutisha sana kwa maana ya kwamba unasema ina uwezo mkubwa kuliko Yanga Afrika, lakini ni timu ambayo ni hatari, inaweza kukufunga muda wowote, na uhatari wao unaonekana kwenye hilo lengo. Lakini kwenye kucheza mnaweza mkawazidi kila kitu, kwa maana ya kupossess na kila kitu, na magoli yao unaweza usiyaone kama yanatokea kwenye formula fulani, yani imepigwa imepigwa kamba, utashangaa limefungwaje ile goli, lakini ndivyo ambavyo wao wamekuwa wakicheza siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiweka kwenye mzani na Yanga Afrika haionekani kuwazidi Yanga Afrika, lakini pia haiko chini ya Yanga Afrika. Ni kama vile mzani uko kwenye 50 kwa 50. Ila Yanga Afrika wanaonekana wanacheza zaidi kitimu kuliko Rivers wanavyocheza kitimu. Ila sasa kwenye uwanja wao ambao wako wa nyumbani ndio changamoto inakuja hapo. Kwa sababu mechi nyingi ambazo wamecheza pale wamepata matokeo na magoli, matokeo wanayopata wanapata magoli kwa margin ya magoli mawili kwenda juu. Kwa hiyo challenge ya Yanga Afrika ni namna gani ambavyo wanaweza kucheza wakiwa pressed kuanzia juu, wanabadilishaje mpango wao na kuweza kuadhibu Rivers. Kama watafanikiwa hilo na wakawa comfortable kwenye kucheza, nafikiri Yanga anaweza kupata matokeo kule kule Nigeria. Lakini kama watabakia kwenye udhaifu wao wakiwa pressed, wanakosa option ya pili ya namna ya kucheza, bila shaka wanaweza kuwa kwenye matatizo.
Sawa.
Tukiangalia kwenye michezo ya ugenini ambayo Young Africans imecheza tangu kuanza kwa ligi ya mabingwa na kutolewa kuja kwenye kombe la shirikisho, hakuna mchezo wa ugenini ambao Yanga alipaki basi sana, lakini mingi ya ugenini matokeo yamekuwa sio mazuri sana. Kuelekea dhidi ya Rivers, nini kifanyike? Waende na utaratibu wa kuzuia nyuma, ku off counter attacks, ama timu ifungue kama jinsi inavyocheza na kuna uwezekano wa kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Rivers?
Unapaki basi kama una wachezaji ambao wana sifa ya kuweza kukusaidia kufanya hiyo kazi.
Young Africans wanao hawana?
Ukiangalia Yanga Afrika, si wachezaji wengi sana wana hizo kariba za kukaba zaidi. Kwa mfano kwa Yanga Afrika, mchezaji ambaye unasema kwenye eneo la midfield ambaye anaweza kukaba pase ni Zawadi Mauya. Huyu ndio unasema huyu ndio kiungo mkabaji pase.
Ambayo uhakika wa kuanza pia.
Hakuna, anaanza Yannick Bangala kwenye eneo la katikati. Yannick ni box box na Yannick ni mzuri kama timu ina possess sana mpira. Lakini kama timu ina utafuta sana mpira, hana pia mwendo sana kukua kwenye maeneo hayo ambayo anatakiwa kukaa. Wana watu ambao wao wanahitaji zaidi kuposesi mpira kuliko kuwaruhusu wengine waposesi mpira. Nafikiri hiyo ndio silaha yao kubwa, na bila shaka watahitajika kuendelea na hilo jambo. Kama watajaribu kubakia kwenye eneo lao kwa maana ya kutaka kuzuia muda mwingi, nafikiri wanaweza wakapata changamoto. Ila wanachotakiwa kuwa makini kwenye transition wakati wanamiliki huo mpira, kwenye transition wakati wapinzani wamechukua mpira, shape yao ya kiulinzi inakuwa imekaaje. Nakupa kesi moja ndogo tu ya mchezo huu wa juzi. Ni kama vile Simba waliwasoma kwamba Yanga wataanza na viungo watatu ambao ni passers wazuri, wanapiga pasi sana. Kwa maana ya Yannick anapiga pasi, Sure Boy anapiga pasi, Ali Aucho anapiga pasi. Kwa hiyo jinsi yao ya kucheza ni kwamba wakianza kupiga pasi kwenye eneo la katikati, lazima wewe viungo wako watakuja kuweza kuanza kwa press kwenye ile eneo la katikati. Ukisogea wewe kwa press, timu yako ikiwa juu, wanakufungua kupitia watu wanaopita pembeni kwenye wings. Kwa maana akina Jezi Morocco, labda akina Tuisila Kisinda au yeyote ambaye anacheza kule pembeni. Then mkishatanuka, maana yake Fiston Mayele anapata nafasi ya kuwa wazi kwenye eneo lenu la katikati, anaweza kuwaadhibu. Sasa Simba walichokifanya, wakati Yanga walicheza na 4-3-3, Simba wakacheza na 4-2-3-1. Kwa hiyo wakati Yanga wanaposesi mpira, Simba wakawa wengi kwenye eneo la midfield na watu watano. Lakini juu yao wale watu wawili watatu wakawa na press mabeki wa Yanga kwenye eneo la ya kuanzisha mashambulizi, wakakosa comfortability. Na kwa kuwa mabeki wengi wa Yanga, mabeki wote wa Yanga wanacheza kwenye touchline moja kwa moja, kwa maana ya kwamba wanacheza Joyce Lomalisa na Juma Shabani mwisho kabisa. Kibu Denis akawekwa kama mtu ambaye ana transit team kutokea pale kwenye eneo la katikati kuja juu. Ndio maana ulikuwa unaona magoli mengi yaliyofungwa, cross corner iliyopigwa, aliyepiga cross Shomari Kapombe alipiga kwenye half space, akapiga cross. Kibu Denis mpira umefia kwenye half space, akachukua akafunga goli. Chama alichukua mpira akamwekea Baleke kidogo afunge goli, kagonga mwamba kwenye half space. Kwa nini? Kwa sababu timu yao ilikuwa inatawanyika kwenye maeneo ya pembeni, hapa katikati inabakia shape ambayo imebakia ni hii moja. Kwa hiyo kama Yanga watajua hiyo changamoto, kwa sababu Rivers huyu kijana anayekwambia anaitwa Akwa, Paul Akwa ambaye ni Mgana, anatumia sana hayo maeneo. Anacheza kama winga, lakini muda mwingi utamkuta kashakuwa inverted, ameingia ndani kwenye hilo eneo. Sasa udhaifu kama huo wa kutokuwa na shape baada tu ya kupoteza mpira ndio ambacho Yanga anatakiwa kuwa nacho makini sana, kwa sababu michezo mingi ambayo Yanga wamecheza na timu ambazo zinawiana kwa maana ya uwezo au wamezidiwa kiuwezo, udhaifu wao unaonekania kwenye hilo eneo. Lakini Yanga wakifanikiwa kupossess mpira, nafikiri Rivers wanaweza kuwa kwenye changamoto kuliko wao.
Geoffrey, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimepata kile ambacho kwa nataka kwa ukubwa na upana wenye hadhi ya kimataifa.
Karibu.
Asante.
Okay.
Tumezungumza na Geoffrey Mwamnyanyi, kubwa ilikuwa ni kupata tathmini ya kinifu kuelekea mchezo wa Rivers United dhidi ya Yanga ambao unapigwa pale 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 Nigeria. Mengi tumeongea hapa kwa mlengo wa saikolojia, mlengo wa kimbinu pia. Young Africans wanakwenda kuingia vipi, ubora wa Rivers United na mengi ambayo umeyasikia. Pasi na shaka umejifunza na kufahamu kitu hichi ambacho tumezungumza leo. Naitwa Hussein Mchomvu, niite Diego Albert Mringo kwenye kamera. Kwa heri.